Asante sana, lakini mwenzako nina matatizo. Matatizo gani tena? Shogangu Mariam Kiuno ambaye nilikuwa naishi naye pale geto amenifukuza, ndo nikamua nije kwako. Sasa kwa nini akufukuze? Alikuwa ananilazimisha kudanga na mimi nimemwambia siwezi kudanga sasa hivi, sitaki hiyo biashara. Ndo akanambia niondoke nyumbani kwake kwa sababu yeye hawezi kuishi na mtu ambaye sio mdangaji. Okay, basi karibu. Sasa itakuwaje Mpemba? Maana mimi namhofia mke wako Mwahija. Akirudi hapa si tutagombana. Ugomvi lazima uwepo, lakini naamini yule mwanamke leo hatarudi. Baki hapa tulale, kesho tutajua nini cha kufanya. He, vipi shoga yangu, mbona asubuhi asubuhi? Safi tu Mwamtumu, uko poa? Mi niko poa, afu shoga leo unaonekana hujalala nyumbani wewe. Asa shoga yangu nilale nyumbani, mimi nimekuwa mjamzito. Jana nilipata libabu nimelikwangua 500,000 faster. He, makubwa, shoga upo vizuri. Tena saizi nimeamka na moto mpya. Vipi leo tunaenda wapi? Ehe, shoga yangu kwanza umenikumbusha jambo. Twende restaurant. Nataka nikamlishe yule babu pombe hadi alewe mbwi. Tumwibie pesa kwenye akaunti yake. Maana jana aliniambia namba zake za siri. Shogangu, sasa tunasubiri nini? Tuondoke twende tukachukue hizo pesa. Sasa bebi, kumekucha salama. Huu mcharuko wako haujarudi. Tunafanyeje? Hapa cha kufanya ni kitu kimoja tu. Tumsubiri arudi, nimpe talaka aondoke. Hakuna jambo lingine hapa. Sasa ninavyomjua yule mke wako, atakubali kupewa talaka haraka haraka hivyo? Hiyo itakuwa talaka ya fujo. Hataki, anataka, mie talaka nampa na anaondoka hapa. Sasa mimi itabidi niondoke asinikute hapa, si ndio? Hapana, usiondoke. We tayari ushakuwa mke wangu. Nimemfukuza Suema jana, amenikila sana yule dada. Ananiambia eti sitaki biashara ya udangaji. Nikamwambia ondoka kwenye geto langu, siwezi kukaa na mtu ambaye sio mdangaji hapa. Mimi yule nilimuona tu toka siku ya kwanza naingia hapa, yule atatuharibia kambi. Yaani ni bora alivyoondoka. Hatuwezi tukakaa na mtu ambaye hauwezi kufanya biashara tunayoifanya sisi. Achana naye, mshamba tu yule. Nahisi kwa sababu amekaa sana kijijini. Eti mtu kaja mjini kutafuta pesa, anajichanganya eti anataka kuolewa. Kwani kijijini hakuna mabwana wa kuoa? Si ungebaki huko huko tu uolewe. Mimi mwenyewe ndo nashangaa. Kaka, mi naitwa Naila, nina miaka 32, natafuta mwanaume wa kunioa. Nitampa kila kitu anachotaka, ikiwemo nyumba, gari na kazi. Hapana, mimi nishaoa, nina mke. Kaka, mi najua una mke, lakini utaendelea kuteseka hadi lini kwenye haya maisha? Nimekupa hii shortcut, pita nayo. Hapana, siwezi kumsaliti mke wangu. Baki na shida zako. Kunywa pombe babu, kunywa pombe. Mimi nipo, ukilewa nitakubeba. Yaani hapa penyewe tayari nishalewa vya kutosha, lakini hebu ongeza gambe niendelee kupiga. Na mimi sipati buzi hapa leo jamani, mbona kumepoa sana? Shogangu, unawaza nini? Shoga, nilikuwa nasema kama nitapata buzi hapa, naona leo kumepoa kweli kweli. Achana na mabuzi Mwahija, yule babu tayari kashalewa. Ngoja niende nikamalize mchezo chapu tuondoke. Okay, sawa shogangu, nakuaminia. Shogangu ana bahati huyu, kapata danga la kishua. Ngoja likwangue pesa tugawane. Dada, pesa ya bia bado hujanipa. He, we mhudumu naye mbona kihelehele hivi? Kwani unikwambia mimi nitaondoka bila kulipa? Yaani ungejua kwamba mimi nina pesa. Jana nimepata buzi, libabu nimelichuna 500,000. Leo nina pesa kama zote, nakupa pesa yako sasa hivi hapa. Wewe kuwa na pesa sijui 500,000 hizo sio shida zangu mimi. Nilipe pesa ya watu niondoke. Dada, hiyo pesa pesa gani? Mbona haitoki tu kwenye huo mfuko? Unajua mimi nina kazi nyingi, nipe hiyo pesa niondoke. Pesa mbona siioni? Humu pesa haipo, imeenda wapi? Yule babu atakuwa ni chuma ulete nini? Kanipa kabisa 500,000 nimeiona, nimeiweka kwenye mkoba, lakini saizi siioni. Dada, hizo ni shida zako wewe. Mimi ninachotaka nipewe pesa za watu niondoke. Kama hauna niite walinzi.